Karekezi Mutabazi, ni pastori wa Sebeka hapa Birere. Nina swali tatu. Swali ya kwanza karibu fanana na ya ule mke kulu. Tuko na hospitali pale, hakuna tena njia ya gari kuingia pale, sababu barabara yote mnafanya kazi nzuri ya kutia pale mabutiki, lakini kusema uingie tena ku hospitali hakuna taka ile ka servitude. Eske inaweza kuwezekana mfungule njia ya gari za inspection wakati zinafika zipate njia ya kuingia mara moja ku hospitali? Vraiment na nyinyi peke mkifika pale ilafari kuzunguruka tena kutokea huku na hatujue kama mtafikisha wapi. Lakini kwa ngambo mengine ya usalama kwanza, vraiment gloire à Dieu, merci sana. Jambo la pili ni juu ya hapa chini hapa kusebeka balishaandika ku stop moto, wanasema stop moto. Mtu sisi inafaa sasa tuzunguruke hapa ndio tushikie pale kusebeka. Unapofika pale unakisha kuondoka mara moja motar, unaona sasa wewe unaenda wapi? Hapa idejiko stop moto. Mtu anatokea Rwanda iko jirani, iko na mizigo, batu ya motare wanapenda vraiment bamuvukishe, ubye mtu wa motare aende kumfuata amchukue. Lakini sasa hapa mkaka karompwe, na we ukifika hata na moto batakufunga, batakufunga hapa tu. Alors tufanye nini? Est-ce que circulation vraiment haiwezi kuwa tu direct, tuache transfrontalier, mtu aseme mimi naenda Rwanda akamate moto kama tumesha ku petite barrière? Vraiment tusirudie tena kule hali yetu ya zamani kwenye mmetufikisha, sasa msiturudishe tena kule. Vraiment tunashukuru. Jambo lingine la tatu ni juu ya shimo yenye iko pale, gari karibu tatu lishaanguka pale kwenye wako. Mungu mnafanya mzuri kutengeneza barabara na Mungu awabariki, atawawezesha, lakini kile kishimo mwangalie jinsi ya kujifunikia vraiment gari na jumajuzi tena gari ilianguka tena pale. Mimi ndio nilikuwa napenda tu me maaksio zenu ziko yulu, ziko yulu sana, na mimi nawashukuru sana vraiment, na Mungu awabariki. Asante.
Shangilia chama chetu cha AFC M23. Shangilia sana, tutapokea majibu. Asante.
Pasta tunashukuru sana. Pasta anauliza ulizo za mzuri sana, na sisi kama chama AFC M23 tunaheshimia sana mapasta, sababu mapasta wanatusaidia kuéduquer population. Kama mnaonaka l'État ina respecte watu pasteur kama pasteur, c'est parce que il nous accompagne dans l'éducation de la population. Parce que mtu anaweza toka alikuwa mwizi, anapata mahubiri, anapata ujumbe, anaacha, okay, anaokoka. Ndio maana tunaheshimia mapasta sana. Ya kwanza pasta aliuliza kama problème ya servitude pale kwetu tulijenga nani hapa parking. Nikusema mbele kulikuwa accès, lakini leo hakuna accès. Nikusema saa hii pasta tunataka shuka naye kwa ile eneo niende ona kusudi tutatue ile shida saa hii. Ile ni ya kwanza.
Shangilia, shangilia, shangilia.
Ya pili anazungumza juu ya problème ya moto haiko nafika. Mtu anaweza toka Rwanda anakosa fasi ya kupita. Il y a les principes qui gèrent les comportements des États, les principes qui gèrent les comportements des États. Kuna kwa principe ya bon voisinage, les principes de bon voisinage. Le Rwanda c'est notre voisin éternel. Hii génération itapita na ingine itakuwa, nous resterons voisins avec ce pays. Et c'est pourquoi nous devons respecter ces principes, kuishi pamoja na kutumika pamoja. Na ndio maana nimewaambia kama hii yenye mama alisema hapa ya kutatua ile commerce transfrontalier, tutazungumuza nao, tutawaita kusudi tupate suluhisho yenye iko durable. Ile tutazungumuza kabisa. Pastor, nimekuzungumzia kabisa hizi ulizo zako ifo kufika kutere. Tuone fale fasi kwenye wanasema moto isishimame, tuone kama eske inaleta embouteillage, eske ni lazima ishimame, eske ni lazima ishimame kusudi tutatue shida. Sababu mimi nataka ita ule mwenye ana gérer ile parking, tuone tutatue ile shida. Vyote wenyewe utasema vitapata suluhisho pastor. Saa hii tena panda kesho saa hii. Saa hii. Sawa. Hii mfereji yenyewe iko hapa pastor, nao kuna tenge na nionesha.
Utaiona pale chini.
Leo tuko tunatumika na marasta. Hawa watu nimeshawafurahia sana. Warasta wako natusaidia fasi kwenye kuko maji na stanye inakatala kuenda, tuko na watumikisha Wanatufanyia kazi ya mzuri sana. Unajua hii nchi iko na shida sababu gouvernement ya Kinshasa ilipata wakati ya kuaccéder ku presse, kwa journaliste, ikatudétruire. Mulikuwa nawaza kama CM23 tunaweza kuwa tuko na mapembe na mikia, nous ne sommes pas des humains. Lakini leo population inacha comprendre, opinion tant nationale internationale inacha comprendre. Voilà maintenant le M23. Njo vile. Na ni ile kabisa ndio tunasema kama hii nchi itajengwa na sisi wenyewe. Hii nchi itakuwa sécurisée. Unaona pasteur mtumishi wa Mungu wakati anapiga vile accent ni kusema ni Mwenyezi Mungu amepiga accent. Population ya Goma ilikuwa imesouffrir siku za kutosha, lakini mtapumzika. Na ile kusudi mpumzike, tuendelee kuappuyer kwa accélérateur kusudi hii sécurité idumu. Tutumike pamoja, tudénoncer kusudi mena vitu wa sécurité tuweke pembeni, tuende mu problème ya développement. Tudévelopper Goma yetu, tudévelopper Nord Kivu yetu, et cela avec l'accompagnement ya son excellence monsieur le gouverneur de province du Nord Kivu, Bahati Erasto Musanga, mwenye na tu accompagner mukila action yote. Nawashukuru sana.
Shangilia, shangilia, shangilia sana ndugu zangu.